Mmeamua kuja ni jambo jema. Nachowaomba kweli, hizi siku 2 hizi za contract management mzitumie vizuri. Msimsikilize tu mkufunzi kila wakati. Najua nyinyi mna experience nyingi, na ndio maana niliona kwamba kabla hatujaanza tuanze kusikiliza experiences. Naona mmesikia, na najua kuna wengine wana makubwa zaidi ya haya machache yaliyozungumzwa hapa. Kwa hiyo nadhani ili tuweze kwenda vizuri, nadhani na mkufunzi atakubaliana na mimi. Mshare, muwe wazi. Unajua mnaposhare inamsaidia hata yeye kujua kwamba tufanye nini, tunakwenda wapi. Unajua kwa mfano hapa nimesikia kuna mtu amezungumzia kuhusu malipo. Amepewa kazi hakuchukua hata advance payment. Sielewi kwa kweli, ni jambo la ajabu kabisa. Unajua mikataba mingi, unajua kitu cha kwanza kwa mkandarasi huwa ni advance payment. Unajua nimepata mshtuko wa ajabu sana. Sijui ilikuwa ni ya ukubwa gani. Anyway, nisije nikadhani sana. Hakuchukua advance payment. Hakulipwa. Amini wamemcheleweshea malipo. Sasa ufikirie kwa hali kama hiyo, kafanya mradi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ndugu zangu haujafilisika. Sasa ndio maana nasema kwamba hii training hii ya contract management ni ya muhimu sana. Ndio vitu kama hivi kwamba hata unapoanza kazi, hata unapopewa project, ndio vitu vya kuangalia mkataba wako unasema nini. Na hata tunaposaini mikataba hii huwa tunasaini mikataba ambayo itakuwa conducive kwa wote wawili, wewe na client wako. Kwa hiyo usije ukasaini mkataba bubu tu bila kujua wewe welfare yako itakuwaje na itakuwezeshaje kufanya ile kazi. Unajua sio kitu kizuri sana mtu unafanya kazi bila advance payment. Na ile ni kazi ya serikali. Ina maana wewe unatoa hela yako mfukoni unaiwekea serikali. That's not fair. Hapo utasema kwamba construction ni, I mean, contracting ni mbaya. Sasa huoni kama hapa kwamba ni wewe mwenyewe ndio umeanza na hilo tatizo? Kwa sababu hukuwa fair na kusema ukweli kutokea siku ya kwanza uliposaini mkataba. Na hii inaonyesha kwamba wakati mwingine nilimuuliza Jere kwamba muulize huyu ndugu yangu profession yake ni ipi. Na ndio maana nimeona hapa kuna ma-QS wengi, na ndio maana inakuja kwamba tuwatumia wataalamu. Ndugu zangu, hawa ma-QS wamesomea hiyo kazi. Najua wahandisi tunajifunza, architect wanajifunza kwa nani yao, kwa kila mtu kwa kipimo chake, lakini hawa wenzetu hawa ma-QS ndiyo kazi yao kubwa. Na hata kwenye registration kule CRB kuna kipengele kabisa kinachosema at least you must make sure kwamba una QS kwenye kampuni. Kwa mfano kama class 1 na kuendelea, I mean hizo za klasi za juu lazima awe permanent. Kuna wengine ambao tunakubaliwa kwamba unaweza ukamchukua on part time basis. Nimesikia hapa kuna mwingine alizungumza, huyo project manager. Yeah, ndo kazi yako, lakini wewe project manager ndo kazi yako, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unapaswa kujua hivyo vitu. Wakati mnaanza kazi, mlipokuwa mnasaini mkataba, ulikuwa unapaswa kujua kabisa kwamba hata mtakapofanya zile variations, kwa sababu kuna swala la variations. Lazima uhakikishe kwamba zile variations mnazicategorize vipi kwenye mkataba wewe na client wako. Kabla hamjaanza. Wakati unasaini mkataba, unajua kuna vitu ambavyo lazima mviweke wazi. Huwezi ukasema tu ni variation mtu ameandika, na variation huwa inaandikwa, ni variation order inaandikwa, inapitishwa na inaeleweka kabisa kwamba hii ni variation. Yaani wakati kabla hata hujaifanya kazi, ni vitu vya kuhakikisha mnaliseto hilo kwamba hii variation italipwa. Na watu wengi at least huwa wanaweza hata ukaweza ukaindicate hata cost ya ile variation. Lakini sasa si tabu yetu watu unaambiwa variation kwenye simu mbio tu unataka kwenda kufanya. Jamani, huu ni mkataba. This is a contract. Hii project unapofanya kazi ni project, yani unapofanya na unapopata kazi hiyo project mnapoanza ni mkataba.
Sisi kama makandarasi tunachukua hatua gani za kimkataba tunapokutana na changamoto hizo, lakini nafikiri yataongelewa zaidi kwenye mafunzo haya. Kabla ya kumkaribisha mwenyekiti, mimi niombe tu niwakumbushe jambo moja, nalo ni malipo ya ada. Mnafahamu kwamba kisheria Ndani ya mwaka mmoja usipolipa ada ya kuwa mkandarasi, annual subscription fees, maanake unatakiwa ufutwe. Lakini ni kwa busara tu ya viongozi wetu, bodi wamekuwa wanatuambia tujaribu kuvumilia, lakini sasa inafika mahali ambapo inakuwa ngumu, lazima tutekeleze sheria. Kwa hiyo kwa kweli naomba sana niwasisitize, na sisi kama bodi kwenu, changamoto yetu ndio hiyo.
Uzoefu wangu nafikiri hata wenzangu wameshaongea kuhusu mambo ya ucheleweshaji wa malipo kwa wakandarasi. Mimi mwenyewe ni mwanga kwa sababu tumefanya kazi, lakini kwa bahati mbaya ama client wetu ambao ni serikali wanakuwa wanachukua muda mrefu kutulipa baada ya kumaliza kazi. Kwa hiyo tumekuwa tumefuatilia, lakini kwa bahati mbaya hata baadhi ya wakuu wa idara wanakuwa wanahamishwa mara kwa mara, lakini the end of day hakuna malipo ambayo unalipwa. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo inatukabilia. Kwa hiyo ndio in short, naomba nizungumze kitu cha namna hiyo. Swala kubwa ni malipo ambayo sisi hatulipi kwa wakati, na tunapofuatilia hata wakuu wa idara wengine wanakuwa wanahamishwa muda wa yani, baada ya muda hatuna mahali pa kukimbilia, ndio changamoto.